Good morning. We are coming to you live here in Zanzibar, Kizimkazi, na tuko hapo of course na Governor 00047.
047.
Governor mwenyewe, incoming governor Mr. Cassypool. And of course tuko hapa na Mjukuu wa Bunduki, tuko hapa na Edda Ayon na tuko hapa na Olo. Daktari Cassypool, chawa Mama Samia, tumeingia kwa mama.
Yes, kama kawa kama dawa. Tumeshukuru. Unajua hapa ni kijiji kwao sasa.
Hapa ni kijiji.
Na wewe umeona vile kijiji iko, umeona nyumbani vile kunakaa, na siku zote ukielimisha mtoto msichana inakuwa ni baraka kwa jamii.
Ndio.
Leo hii kijiji ya Kizimkazi iko light up because kiongozi ambao ni kiongozi mama wa Afrika Mashariki anatoka kwenye hii kijiji, na tunafurahia kwa sababu umeona sasa hivi tumekuwa na festival ambayo inaendelea hapa leo.
Yeah.
Ilikuwa ni mwanamke run ambayo ina empower wanawake, kwa sababu unapompea mtoto wa kike nafasi kwa jamii, anasema wana wa kiume hawako bora, lakini sisi tumelelewa na wamama na madada zetu, tumelelewa na mama zetu, na ndio maana siku zote nakwambia mtu yote ambayo anatusi mwanamke anatusi Mungu.
Wanawake ya. Ndio.
Unapatiwa pointi?
Napata.
Siku yote mtu mwenye anatusi mwanamke anatusi Mungu, kwa sababu mwanamke ndio Mungu anamtumia kupeana, anapeana uhai kupitia mwanamke.
Anatusi. Yeah.
Sisi wote ni vizazi na sisi wote ni product ya mwanamke.
Yeah.
So wote tano tisa tunaweza kusema Kizimkazi is the best festival ever ambayo imefanyika. This is the first time we are attending the Kizimkazi Festival, and of course for the spirit in the spirit ya East Africa Community.
Yeah. Yes.
Leo umeona kuna Waganda, kuna Wakenya, kuna Waburundi, kuna Warwanda, kuna watu tofauti ambao wamekuja hapa, na mimi nimepia pata nafasi ya kukuja hapa kama chawa mama na wasanii.
Yeah.
Of course Edda Ayon ni msichana ni dada yetu superstar wa kike ambaye amekuja kuwakilisha hapa.
Yes. Ndio.
Unapatiwa point.
Ndio.
So Wakenya wajue ya kwamba our own Edda Ayon ndo mtoto wa kike ambao ni msanii wa kike ambaye alichaguliwa wa kipekee, wakasema kwamba Kenya mzima mwenye ana sauti na muonekano ya usanii.
Ndio. Alichaguliwa kuimba. Ehe. Ndio. Ehe.
Unajua mtu anaweza kuwa na sauti lakini ana muonekano ya kisanii, ni muonekano wa mcheza mpira ama ni muonekano wa mtu wa kuuza, sitaki kutumia jina mbaya, na kibali pia ana so tunataka tujue, Wakenya wajue hivi ya kwamba the best artist, female artist that was selected to come and perform kwenye Kizimkazi Festival na kwenye stage moja, wakina Harmonize, wakina Diamond, Dulla Makabila ametoka kuperform hapa saa hii, nimeona Romy Jons ako pale hivyo, wasanii wote wakubwa wako pale, ni Edda Ayon.
Ana muonekano. Yeah. Yeah. Yeah, Diamond. Yeah. Ndio.
Yeah. So Kizimkazi Festival tuko hapa ndani, Mama for life, Mama Samia Suluhu for life.
Mama.
So Mama Samia Suluhu, mimi kama chawa mtoto wa Mama Samia Suluhu, the incoming governor 047 Nairobi, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaunganisha Afrika Mashariki. Kuna swali lingine?
Aha. Nina swali kwa sababu tumefika hapa Kizimkazi, labda wewe umeona utofauti gani kwa projects?
Yes.
I know we have been using road na umeangalia vitu mingi sana toka toke Zanzibar tufike hapa.
Yes. Yes. Yes.
Labda you would say, what will you say about the project that Mama has done here?
Yes. No, paso, umeona kama hii kijiji wanasema kitambo ilikuwa ni kijiji ambao haina mambo mengi.
Yeah.
Lakini hapa sasa tunaongea tuko na hospitali, tuko na mall, tuko na sports complex, tuko na nini kwa courtesy of what? Courtesy of shule, courtesy of mama.
Shule. Yeah.
And of course we want to congratulate His Excellency the President Hassan Mwinyi kwa kazi nzuri ambayo amefanya. All in all tunasema iko sawa.
Haya.
Yeah.
Haya, wacha tuongee na msanii.
Hapo.
Mambo.
Unahisi vipi? You're one of the chosen artists kuja kuperform hapa Kizimkazi.
Nina msisimko, nina raha. I'm so excited for tomorrow. Yeah.
How ready are you? What should we expect from you?
I'm very ready for tomorrow. I'm very ready for Tuesday.
Una lipi la kuambia labda wa Tanzania, wa Kenya ama mafans wako ambao wanakutazama sasa hivi?
Keep it here. Tuko hapa courtesy of Mama Samia. Yeah, nitakuwa na perform kesho, so tutaenda live, right? Tutaenda live.
Keep locked.
Yeah, keep it locked, yeah.
Yeah, tutakuwa live. Alright. Sawa sawa, acha tuongee na Mjukuu wa Bunduki. Mjukuu wa Bunduki.
Yes.
Tupo Kizimkazi.
Mchaledi, tuko hapa Kizimkazi Festival ama tamasha babu kubwa ambayo imetengenezwa na Mama Samia, mama ya Afrika Mashariki na pamoja na Afrika ya Kati.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Najua Afrika ni moja, lakini mama ni moja. Tunayo viongozi wengi, lakini tuko na mama moja Afrika So tuko hapa kwa tamasha ya Kizimkazi Festival ambayo tumeona kwamba ni mambo ya tamasha ya utamaduni, ya kwamba Watanzania muungano pamoja na Zanzibar wameshikana pamoja kwa shughuli ya kukumbusha Ya kwamba utamaduni yao ama culture yao ya kwamba ikoaje.
Yes. Ndio.
So hapa tunaona ya kwamba uongozi wa mama ni bora. Kuna vitu mingi hapa tumeona hapa nyuma yetu, kuna hospitali, kuna vitu ambavyo tunaona hapa, shule pia ipo, barabara zimenyoshwa. So tunashukuru mama kwa kazi nzuri ambayo anafanya. So kwa Afrika Mashariki lazima tukue kitu kimoja, tukue ambao watu ambao tunajali, ambao watu ambao tunajipenda. Na cha ajabu ya kwamba kule kwetu ambao tunadharau kampuni ya Airtel, kumbe Airtel ndio ni kampuni kubwa hapa ambayo inaweza tuma hela pia kule kwetu. So nashukuru sana kwa ile ambayo inafanyika hapa. Wacha karibishe ndugu yangu Olo mwenyewe.
Hello. Karibu ndugu.
Asante. Habari ya asubuhi.
Salama.
I think I'm quite happy today because the environment has changed. Eh? And if you look at this environment, realize we have different groups of people by the virtue that it is a cultural or a festival. So it means that it is going to integrate a lot of things, improving on cultures of different people. And most importantly, you realize it is talking about the women. And it is contextual because you realize the president of Tanzania is also a woman. So it means that if we help women grow in the society, then we are seeing a brighter future, because by the virtue that we have a woman leadership, then you realize there are a lot of things that we can see here, from hospitals, from schools, good roads, good development. So I think when we improve the livelihood, the lives of women, and also integrate everybody, especially Eastern Africa, then we are going to move a long way. Yes.
Right. That is it, guys. Stay tuned. We're still coming to you live at Kizimkazi. Eh?